Leo tena unaposikia sauti ya mwamba huyu hapa DJ Nia Khan kama kawaida, inabidi ujue kwamba tuko na moja kati ya sinema mzuri sana ambayo tumepata nafasi tena ya kuitizama.
हो गया।
Kupitia sinema hii tumecheza India, lakini bila kusahau hapa hapa nyumbani Tanzania. Moja kati ya mashine bora inaitwa Janam. Janam tafsiri yake ni maisha ama kuzaliwa. Kutoka kwa director bora anaitwa Maya Creator.
जन्म
Mashine hapa ikiwa ni episode ya kwanza kabisa. Ndio kwanza tunaanza sinema yetu.
ये जान कर जियो।
Sinema inaanza katika taifa la India, mji mkubwa kabisa wa Delhi, ambako mastaa wakubwa wanafanya ndoto zao hapa, lakini kumbukwe pia ndiko Bollywood ilikokuweko, yani nyumbani kwa kina Shah Rukh Khan SRK.
कुछ है
Yuko binti hapa leo alikuwa analalamika sana, yeye anaamini kabisa kwamba baba anamnyanyasa.
क्या?
Yeye kuna mtu anampenda huko Tanzania, lakini baba hahitaji aende Tanzania. Mimi naenda baba. Hapana mwanangu Sapna, hautaenda kokote. Huwezi kwenda Tanzania, hiyo kitu haiwezekani. Sahau kabisa kwenye maisha yako. Nisisikie hata mara moja.
पापा
Hapana baba. Hapana baba.
पापा नहीं
Hapana baba. Mimi lazima niende Tanzania baba.
किसका डर हो क्या
Kama nisipoenda Tanzania baba, mimi niko tayari kufa.
मम्मी
Tanzania ndiko moyo wangu mimi uliko kweko baba.
है।
Mimi nitaenda. Nimekwambia mtoto, hakuna habari ya kwenda Tanzania hapa tena, usinichanganye.
Loli कुछ ना रहो क्या सबन्ना ना कर कुछ ना
Sitajali chochote baba. Lazima mimi niingie Tanzania. Kule ndiko moyo wangu liko kweko, kama pumzi, yani kama moyo, afu mimi kama mapigo ya moyo baba. Acha niende tafadhali.
चलो
Mimi nitaenda baba. Ilibidi amkatie baba yake simu. Ye kuna mwanaume anampenda huko Tanzania, afu baba anamkatalia binti asiende.
चेहरा के पितर हो के बिलाल हो के
Ye ni moyo wangu yule. Kama nikimkosa itakuweje?
केरकुसका
Mimi siko tayari kumpoteza hata kidogo. Hapana, lazima niende Tanzania, lazima niende mimi.
Tanzania.
Binti ilibidi apande ndege kutoka Delhi, India, moja kwa moja mpaka nyumbani kwetu Tanzania. Aise,
होती
jiji la Dar es Salaam, Tanzania.
जिन
Binti Sapna tayari amekwisha kuwasili, na huyu ndio yule mwanaume ambaye alikuwa anampenda muda wote, ambaye alikuwa anasema kama yeye ni moyo basi huyo mwanaume atakuwa ni mapigo ya moyo wake. Manake moyo na mapigo ya moyo mara zote haviwezi vikatenganishwa. Wawili hawa wanapendana sana tena sana, na hakuna yeyote yule ambaye anaweza akatenga mapenzi baina yao wawili hawa, vile tu wanavyopendana.
Sasa Muhindi katoka wapi?
Mwamba anajiuliza huyu mwindi katoka wapi?
Kutoka India mpaka Tanzania hapa. Anafuata nini?
Si bara? Anafikiri
Tu kama namfananisha huyu.
anamfananisha kabisa
Ndio nyimbo ya nani yule? Shaukani ile inaitwa siku chikuchi otahe.
nyimbo ile ya Nice kitu kitu kutatokea, atakuwa ndio aliyeimba Kuch Kuch Hota Hai,
Ule huyu. Na kama sio Kajoli atakuwa Chakoli.
si ndo hapo?
Kwa sababu amekuwa ni mdogo mdogo, ningesema labda kama Kofi ama Kachakoli hivyo kadogo dogo, lakini huyu atakuwa Kajoli.
Mwamba anachanganyikiwa kabisa.
Huyu leo.
Amefanya kazi bora kabisa, amemleta muhindi nyumbani pale. Kwanza waamini wanajiuliza atakuwa Kajol ama atakuwa Chakori ama atakuwa Kareena Kapoor au Karisma Kapoor au Priyanka Chopra.
Mama anaitwa Sapna. Sapna,
क्या हो चलो
Ndiyo mme, nataka nikutambulishe, aliyekuweko mbele ni mama yangu.
mera kaya wajatao.
Habari mama.
Mama amekusalimia. Anaitwa Sapna. Sapna ni mchumba wangu na
Ilibidi ajieleze kwa mama kwamba Sapna ni mpenzi wangu.
nije naye madi muweze kumfahamu na mumtambue, ili mradi akifika kipindi cha ndoa iwe rahisi. Mera namsata
मेरा नाम सपना चेर हो गया मेरा तुमसे गिरे पे
Binti ajieleza kwamba jina lake anaitwa Sapna.
यार नस को
Ameipenda pia sana Tanzania, ni nchi nzuri, lakini pia familia ni bora sana hii.
चेर नस को मेंदर हा क्या
mera
Ameenjoy kwa kila kitu.
mafkaro yatokea
Samahani sana kama kuna sehemu nitakuwa nimekosea pia.
बार कहा है तुमसे गिरे
Hata usijali.
tafuta
क्या है चेरा रे कुछ में तेरा हो के लिए
Mimi siwezi kwenda kokote. Kwanza nimeipenda hii nchi, familia yako pia nzuri sana.
चेर नस का मेरे तुमसे गिरे कर नस को इंडिया कर का शुरू।
Yaani hapa India tena sirudi, nimekupata wewe basi nimepata kila kitu.
Mazingira ya Tanzania yalivyo mazuri, nafikiri kila kitu kitaenda sawa mama.
Mama ametulia na watizama.
मेरे डर का हम कहता हूँ।
Babangu atakuja pia, nitakutambulisha kwake.
तुमसे गिरना चाहिए।
मेरी जिंदगी चाहता हो गया सकता हूँ।
Anaishi hapa pia.
कुछ खबर।
Ese. Binti amesafiri kutoka Delhi, India mpaka Dar es Salaam, Tanzania.
Mimi
Safari ndefu ya kupanda ndege.
na kumuongelea sana.
Unasemaje?
Nini wewe?
Mchumba wako kivipi?
Hey. Hapa.
Yule ni mchumba? Yaani umekosa wanawake wote kaenda kumchukua yule nini? Anahitaji?
Kuna kipindi mimi niliishiwa ada chuoni, akanilipia yeye kule kule India. Sasa wakati nakuja huko akaniambia nahitaji kuja kuiona familia yenu pia, kama nilivyokuambia mwanzo, aje ku experience mazingira ya huku. Sasa yule binti hana baya lolote, ni binti mwema sana. Na masari kwamba ni mpya amefika hapa, kadri anavyozidi kukaa utazidi tu kumfahamu kiundani mamangu.
Niambie. Kile kituko ulikuwa unaongea hapa nilikuwa sielewi. Ni kitu gani hapa mchukua mnakiongelea? Umemleta hapa kama nani? Wewe umeenda kule nje kusoma au umeenda kutafuta wanawake?
Mama, jaribu kufikiria mara mbili mara tatu. Imagine kama ungekuwa wewe, unaenda sehemu ugenini alafu watu wanakutenga au wanakuongelea vibaya, ungejisikiaje mamangu?
Simtaki humu ndani. Na sitaki kumuona humu ndani. Huyo mwindi wako mtaenda kukutana huko kwa India kwenu, sio hapa. Wewe utoa mwanamke wa hapa hapa Tanzania. Tena kabila ikiwezekana nikutafutie mimi, sio yule mwindi. Maana simuleta achongea. Hiki anasalimia, anasalimia, anasalimia. Kama ananitukana nitajuaje? Sikia. Kama ukijikuta umeota meno ya juu, nitakuta mjomba wako tushirikiane kukufunda. Usichote watu wasioeleweka. Nampa wiki moja ya mapumziko hapa, atakaa kama hotelini, sio kwa mkwewe. Mimi sina mkwe kama yule.
Basi sawa. Mimi kuna namna fulani hivi nitajua nizungumze naye vipi. Kila kitu kitaenda sawa mamangu, wewe ondoa hofu. Sawa.
Mjomba wako atakuja hapa kukufunda. Nadhani mimi nimekushindwa. Sasa atakuja mjomba wako. Naona umeota meno ya juu. Sasa nitakufundisha. Wewe na wewe mwindi yako si nani wako utajua mwenyewe.
Very sasa okay.
Hii nini sasa hii tena?
नहीं।
Kwa nini mama anamkataa?
Okay.
Mimi nampenda yule mwanamke. Alijitoa, alinisaidia, alifanya kila kitu. Mwamba ameumia sana. Mimi nampenda Sapna.
Yeah.
Sapna ndio kila kitu kwangu. Mama haelewi ile lugha ambayo binti anaongea na anahisi pengine atatukanwa. Yeye atakubalije kuwa na mkwe ambaye kwanza ikaa hawezi kunena kwa lugha moja? Anachotaka mwanae apate mwanamke wa hapa pa Tanzania. Na ikiwezekana pia amchagulie kabila. Hii ni maumivu kweli kweli kwake Mwamba. Hapana. Hii kwangu mimi sioni kama itakuwa inastahili. Haistahili hata mara moja. Mwamba anaumia kweli kweli, maskini ya Mungu. Baada tu ya mama kuonyesha kiasi gani hayuko tayari kumwona Sapna katika hii familia. Mwanaume anajisikia vibaya sasa. Penzi tayari limeanza kuingia mchanga, dosari hiyo. Mama hayuko tayari kuwa na mkwe kama yule. Anaona kabisa ni kituko ndani ya familia yake.
Rafiki yangu, mimi nimetoka huku nina wazo moja, nimepata wazo. Kwa maisha nayoona tunaishi hapa kijijini sielewi kabisa. Naona tunazidi kuchelewa. Unaonaje kama tungeelekea mjini tukaenda kupambana? Kwa sababu unavyosikia maisha ya mjini ni mazuri sana. Yaani watu wanakota machupa wanapata fedha. Wanaosha gari wanapata fedha. Kuna viwanda, kazi za viwandani nasikia kuna hela mjini. Unaonaje ndugu yangu, twende tupambane na sisi. So tukiendelea kukaa hapa kijijini, tegemea sisi ni wanaume tunazidi kuchelewa. Maisha haya kukaa unalima mazao yenyewe ndo kama hayo, hayastawi, mengine yanaharibika. Wewe unalionaje ndugu yangu?
Unajua nini ndugu yangu? Issue sio kwenda mjini. Issue sehemu tunapoenda kufikia ni wapi? Kwa sababu ukisema kwamba tufungashe kila kitu afu twende mjini, tunaenda kufanya nini? Na tunaenda kufikia wapi?
Yaani kuhusu sehemu ya kufikia hilo hata usijali. Yaani sio kwamba kila mtu anatoka kijijini anaenda mjini anapa kufikia. Hamna. Wengine tunaweza tukatoka hapa tukafikia hata Ubungo, hata Ilala. Tukapata tu sehemu tukatafuta kazi.
Tukaomba hata kazi kwenye nyumba za watu, tunagonga hodi, tunaomba kazi. Tutapata tu. Afu isitoshe kule na rafiki zangu. Ila tunavyoendelea kubaki hapa kijijini tunachelewa.
Mimi nafikiri hiyo wazo natakiwa tukae chini kwanza ili tuweze kuwaza vizuri. Ama ikiwezekana nipe na mimi muda kwanza nifikirie kama ulivyofikiria wewe. Afu baadaye nitakupa majibu.
Sawa, wewe jifikirie, ila kumbuka sana kwamba muda ni mali. Kwa hiyo tunavyozidi kuchelewa hivi, mbeleni nitakuja kuwa na familia, ha? Unakuta unapata watoto lakini hauna kitu chochote. Unajua kwani wewe ndugu yangu haya maisha umeridhika nayo kweli?
Kwa kuwa wazo umeleta wewe, basi mimi siwezi kulikataa. Ila tu kama nilivyosema mwanzo, natakiwa na mimi kwanza unipe muda niweze kujifikiria. Na pia unaposema kwamba tuende mjini, uhakika wa kazi upo brother? Kwa sababu tunaweza tukatoka hapa kijijini tukaenda mjini tukakuta kazi hamna, tukaanza kutangatanga tu. Na unaposikia kwamba eti kila kijana yuko mjini, usijue kwamba eti ana maisha mazuri. Nasikia hadi kuna baadhi wanapitia maisha magumu sana. Kwa hiyo nakuomba sana, kama kweli utakuwa na marafiki zako huko mjini, basi mimi nipe tu muda niweze kujifikiria, baadaye nitakupa majibu.
Sawa. Ila lifikirie na hilo kwa sababu maisha haya mimi sijalizika nayo kabisa hapa kijijini. Sijalizika nayo yani. Naona kabisa tunateseka.
Vijana wako Bush wanaamini kabisa hapa Bush hawezi kutoboa.
Pesa muda.
Hivyo wanaamini kilichobaki ili kupata maisha bora lazima waende mjini wakapambana ili kujikwamua kutoka katika hali walizokuwa nazo. Vijana wengi zaidi wanaamini kabisa kwamba wanapokaa katika vijiji vyao kufanikiwa hawawezi, na mara zote mjini ambao wanautaja ni Dar es Salaam. Ndio mji ambao pekee ndani ya Tanzania ambao wengi wanaamini katika ndoto zao wao.
Jato
Sapna, unamjua huyu? Huyu ni mlinzi katika nyumba hii.
kya है नमाज टीचर हुक्मी दल है
Habari kaka.
Sata ogea mbera na Mugabo.
Anaitwa Mugabo jina lake.
क्या है
Kadhalika ni seputenge na ijata ogea.
Ndio huyu niliyekuwa nakueleza kipindi chote.
बदन
Boss hapo umeniacha kidogo huko.
Kaka umeniacha kidogo, rudia kidogo, kidogo tu.
Sapna, mke wangu mtarajiwa.
Anaitwa Sapna. Huyu ni future wife.
Hiyo aliniuliza na akahitaji kukujua zaidi. Kwa hiyo nikaona nimlete hapa na mfahamiane naye. Sawa? Ila sasa huyu anaongea Kihindi kwa sababu yeye ni Muhindi, ametoka Mumbai.
Habari yako?
Habari?
Mwambie tu namaste.
Namaste.
Namaste, habari.
हो दल।
Unaendeleaje? Hapo umeniacha.
Chati Prasad mere jata ho gaya.
क्या मेरी चता हो गया मेरा तुमसे बीरी क्या हिया बाई कचना मिन नलका
Unanieleza kila wakati habari zake huyu.
हिया चिरनास को दुध बितल है।
Jaduma mtara mera tumse kerikirie chata.
Na kazi moja aliyokuwa anafanya ni ulinzi wa nyumba hii.
उससे
Anaifanya nyumba hii iwe salama mara zote.
क्या नास क्या
Kasemaje hapo?
Amesema Tanzania ni pazuri sana.
Ehe.
Haya, Mugabo, sisi tupo ndani bwana, na muonesha mazingira mengine. Kwa piga kazi.
Mimi niko salama kabisa. Haina shida boss.
Seputenge na ijata.
किचेंगे के।
Basi twende kidogo tuzunguke huko. Sawa? Acha tuzunguke. Baba, mtume.
Kuna watu wanapata bahati.
Hizi balaa.
Bosi mwindi kabisa huyu.
Mama we.
Tena mwindi hali kabisa.
Hata siamini.
Na huyu unavyomuona huyu. Ukimchimua kwa chini kabisa ni chini.
Kule ndani.
Atakuwa na ukoo na Mr. Bachchan.
Kabisa.
Wa India Bombay kabisa yule.
Kabisa Bachchan. Big B.
Kimya sija kanikuta mambo. Ila na mimi inabidi nimwambie bana anifanyie mpango.
Bonge la peace. Anifanya hata mdogo wake ali.
Hey.
Ndio.
Ish. Mimi lazima wewe
Siwezi kukaa kizembe.
Kuja leo kabisa nikasema ngoja nikashikilie shemeji yangu. Ana habari gani? Maana simu yako imenishtua.
Shemeji, bora umefika. Hii nyumba unavyoiona sio nyumba tena, imekuwa nyumba ya Wahindi. Huyo mwanao Samiri katuletea mke, si rafiki, si ndo mke wa Kihindi, ajui Kiswahili hata kidogo. Alafu mwana wenyewe naye anaongea Kihindi.
Yaani shemeji nimeona mtoto mwenye adabu mwenye akili kabisa. Ba. Yaani kwa hiyo kule ilienda kufocus na mapenzi tena. Si masomo.
Kama ulikuwepo humu ndani, hatuli chakula chochote zaidi ya tambi na mambo yao, mara matunda matunda. Mimi nitaweza wapi sasa mambo hayo?
Nakuona kabisa umenyongea kabisa, maana tambi si vitu vyako. Wewe ungepiga ugali hapo, ungepiga kisambu, ungepiga mabwabwa kidogo kakuwa na nuru. Lakini naona kabisa matambi hayo yamekulegeza kabisa shemeji yangu. Sasa nasemaje? Ili swala kwa kuwa umefikisha kwa mkuu, mimi ndo mkuu wa kaya mwenyewe. Namaliza. Hawezi kunipinga Samiri, mimi ndo baba yake mkubwa. Nimezaliwa mimi ndiye akazaliwa yule mmewe. Marehemu na ndogo wangu yule. Umeona? Kwa hiyo lazima nitakaa naye chini, nitamwambia mwanangu wewe, nitakupa lazi. Lazima nirudishe ndiye mtoto wako huyo. Usituletee ujinga hapa. Matambi tu.
Labda mimi utaona labda nakudanganya, uwe mdogo wake.
Ba mkubwa, kuna vitu mama amevisahau. Yaani huyo muhindi sijui ndo muhindi anatupelekesha. Yaani kuja tu na kuja anaanza kuchagua vyakula. Yaani mtu ana hata siku mbili eti anataka maharage, sijui tambi na mchuzi. Hivi kweli? Yaani anatutia hasara humu ndani.
Sisi wa Tanzania tuna kawaida kuchagua vyakula. Hayo tuletee mambo ya Kihindi kuchagua chakula wapi na wapi. Sisi chochote twende. Kuleta kiporo twende. Kuleta ugali twende. Samiri mbona anakuwa na akili ya ajabu?
Yaani shemeji, nimekuita sio kusema napenda. Naumia kutoka rohoni mwangu. Kaa na mwanao. Nitakuja kufanya kitu kibaya, mtanishangaa nyinyi na ulimwengu wote. Nitamtoa mtoto, si ndio Mwarabu sio Muhindi, nitamtoa kwa manane huyu.
Asisa ngongeni mimi ningetafutia mtoto mbichi kutoka na mpole pale kuna watoto mbichi maziwa. Ningeletea ningemuoa. Lakini sio muhindi, muhindi wewe muhindi vipi?
Anachonifanyia, anachonitenda, Mungu ndo anayejua. Ila kumleta Muhindi katika nyumba hii, ataongea naye vipi? Hajui hata Kiswahili.
Nakwambiaje? Hilo swala umefikisha hapo Ikulu. Na maliza kabisa sisi wa fitna. Na mpa fakti na atamrudisha. Kama atampeleka nje kwa basi au atampandisha ndege tujue mwenyewe, lakini lazima arudi. Na utakuwa na amani shemeji yangu, utapiga vyakula vyako unavyotaka mwenyewe, chunga nini kisambu. Anakulisha matambi wewe. Wewe na tambi wapi na wapi? Tambi kwa hiyo umekuwa Mwarabu.
Yaani bora hata umrudishe. Mimi nishachoka, imenifika hapa. Yaani nimechoka, nimechoka shemeji. Ongea na mwanao. Hivi Usamiri si katafuta barana kashaniletea.
Yaani ba mkubwa, ni bora tu uongee naye. Maana Kasamia sasa hivi amezidi. Amsikilize hata mama, anamsikiliza tu sijui Sapuna, sijui Sapuna, kwa hata sielewi.
Mimi nitaongea naye vizuri, yeye mwenyewe Samiri atafunga vilago atampeleka. Kama atampeleka uwanja wa ndege pale atamwambia nenda mama tujue mwenyewe, lakini kwa kumlifikisha umefanya jambo zuri kunijulisha. Kunijulisha umefanya jambo la heri kabisa. Hujakosea hata kidogo. Basi wewe kuwa na amani.
Asante shemeji kwa kunikimbilia. Make kimbilio kama hili linakuhitaji sana wewe.
Hiyo ndio namna jinsi walivyomtengenezea binti mazingira magumu. Wamekabidhisha kesi kwa baba mkubwa, babake mkubwa na Samir Khan.
Ndio, shika chakula.
Na yeye ameahidi kabisa kwamba lazima huyu Mhindu aweze kurudi India.
Tunafuturu.
Vipi leo siku ya futulu?
Si huyu mchumba wa kaka.
Si huyu mpenzi wa kaka huyu?
Tu na leo ashaanza kutupangia vyakula. Mara anataka pembeni.
Dada anakeleka kweli kweli.
Hivi unamuelewa kweli?
Sasa usikielewa ni nini hapo? Hivi ndio vitu vya Kihindi. Tambi tambi biriani nini ndio vitu vya Kihindi hivi. Unafikiri muhindi asubuhi asubuhi atakuwa miogo? Kama ulivyozoea wewe. Muhindi lazima apende vitu laini, pilipili kwa mbali nini hivyo.
Ni sawa, lakini sio kwamba atupangie. Kwani hapa ni kwake na tuna ajenda, tuna mpango, tukae kikao tumfukuze.
Hapo sasa mnapozingua sasa. Unataka kumchagulia kaka yako? Kwa hiyo mchagulie, Kwa sababu machaguzi anayo mwenyewe. Anaweza kaita Muhindi, akaita Mturuki, akaita Mfilipino, sijui ni nani, yeyote yule anayemtaka tena. Na kwenda sasa kuona sasa hivi sasa na kwenda kuna mabadiliko naanza kuyaona.
Sio kwamba tunamchagulia, ila aangalie na mwanamke wa kuchukua. Hasa anamchukua mwanamke gani yule? Kwanza mvivu, anaringa, anajishaua.
Mwacheni bosi wangu aje nafasi. Mwanamke yeyote anamhitaji ampate. Si unanielewa? Mwache ajichagulie mwenyewe kwa sababu uchaguzi upo kwake.
Ha? Kwanza unajielewa wewe? Yaani mimi naongea vitu vya maana, wewe unashupalia ujinga. Kwanza unamtetea yule muhindi ndugu yako wewe. Yule muhindi ndugu yako. Umekuja wewe hata yule dalili ya kuja hana. Na yeye kaja unaanza kumshupalia ndugu yako unamjua. Sasa sikia. Hayo maji sijui ya kuna sijui ya kunywa tunaenda kufuata mwenyewe.
Hii, wewe vipi wewe? Sasa mimi na sasa mimi nishindwa kuoga kwa sababu ya kukosa maji. Ah wewe. Sasa maana sisi Huwa hatuokopi.
Mwamba ameshampenda shemeji yake na anataka awe shemeji yake kabisa. Hata kama mkimchongea ngenga yeye anakuwa upande tayari wa kumtetea. Na amesema kwamba bosi wangu atakayempenda maana yake amempenda. Au mapenzi ndivyo jinsi yalivyokuwa. Si kila uchumba utakaokuwa nao familia itapenda.
Wewe.
Wewe acha ujinga wewe.
Acho. Wewe una azimu. Umenikuta nachezea simu kuja kunishikashika miguu mitumwe. Uchawi wenu kwenu. Sio nachukua minyama ya miguu ujue utaniloga nitakupenda, mimi sikupendi. Muone kwanza macho yake. Wewe muhindi, muhindi gani mweusi?
Chini kama iko.
Kama hapo situkana mimi mbwa wewe. Unanitukana. Yaani mimi nakuongelesha baada ya siku unanitukana. Eh? Unaweza kunitukana mimi? Eh? Wewe muhindi, muhindi wa goba wewe. Muhindi utakuwa wewe. Yaani muhindi gani unavamia Tanzania ovyo? Muone kwanza. Yeye ole wako.
Aise. Hali tete kweli kweli kwake binti. Anapitia changamoto kubwa kabisa kuwahi kutokea. Na hii hapa inakuwa ni baraa. Mama mkwe hajampenda wala pia hahitaji kumuona. Binti anajikuta kuingia katika mzozo mkubwa kabisa, maskini ya Mungu. Anashindwa hata kujua namna gani anaweza akajizuia ili kutoka katika janga kubwa kabisa tena kama hili. Inakuwa ni simanzi kweli kweli maskini. Mama mkwe anaamini kabisa huyu mwanamke atamkondesha ndani ya siku chache kabisa. Unakosaje kutazama episode ya pili? Imewekwa maneno kusema na DJ Nia Khan, moja kati ya mashine bora kabisa ya inaitwa Janam, kuishi ama kuzaliwa. Nikisema ni kazi bora kabisa, manake sina mashaka nayo hata mara moja. Tukutane kwenye episode ya pili tukaone nini kinachokwenda kutokea. Mashine mashine kweli kweli. Binti Sapna, ambaye Sapna manake ni ndoto, ila leo Sapna ni binti mmoja mrembo sana. Tukaone nini kinachokwenda kujiri dhidi ya Sapna na ndoa hii anaokaribia kwenda kuingia. Inaonekana kwa ya moto kweli kweli, yani taban.